Ni mwelekeo wa mvua za masika kwa mwaka 2025. La kwanza, maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara pamoja na Simiyu. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini pia zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, lakini pia Pwani, ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani lakini kwenda chini ya wastani. Na mvua katika haya maeneo tunatarajia kwamba zitaanza katika wiki ya pili na ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa kutokana na huo utabiri na jinsi ambavyo tunatarajia unyeshaji wa mvua utakuwa, ufuatao sasa ni tathmini ya athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali kulingana na utabiri ambao tunaotoa. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo tumeziainisha ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu vya kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia upungufu wa unyevu unaweza kujitokeza hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kuweza kusababisha athari katika ukuaji wa mazao. Katika sekta ushauri kwa sekta ya kilimo ni pamoja na kwamba wakulima tunashauri sana waendelee kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima kwa ujumla wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kuzingatia utabiri ambao tunaotoa. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziainisha ni pamoja na kwamba maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wafugaji na wavuvi wanatarajiwa kunufaika na upatikanaji wa malisho, maji na chakula cha samaki. Lakini pia upungufu wa maji unaweza kujitokeza katika yale maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji na malisho. Ushauri kwa sekta ya mifugo na uvuvi ni pamoja na jamii kwa ujumla, tunashauriwa kupanga mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na malisho. Lakini wafugaji na wavuvi wanashauriwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzingatia ushauri wa maafisa ugani. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na upungufu wa mvua unaotarajiwa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani unaweza kupelekea uwepo wa upungufu wa malisho na hivyo kusababisha migogoro kati ya jamii na wanyamapori kutokana na upungufu wa rasilimali maji na rasilimali malisho. Ushauri: mamlaka husika zinashauriwa kuelimisha jamii kuchukua tahadhari kuhusiana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, Athari ambayo tumeainisha ni pamoja na sekta ya usafiri na usafirishaji inatarajiwa kunufaika kutokana na mvua za wastani hadi chini ya wastani katika msimu huu wa mvua za masika. Matukio ya uharibifu wa miundombinu ya barabara, reli sambamba na kuongezeka kwa ajali za usafiri wa nchi kavu yanaweza kujitokeza hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, lakini pia hata katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani zinaweza kutokea athari hizo pale ambapo patatokea matukio ya hali mbaya ya hewa. Ushauri wadau wa sekta hii, tunashauri waendelee kupanga mipango ya uboreshaji wa miundombinu kwa kuzingatia taarifa za utabiri ambao tunautoa leo na pia kwa kuzingatia utabiri ambao utakuwa unaendelea kutolewa kila siku na kila mwezi. Kwa sekta ya nishati, maji na madini, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na uwezekano wa kupungua kwa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini kujitokeza katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Na ushauri wetu ni kwa wadau katika sekta hii kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi ya viwandani na majumbani. Kwa mamlaka za miji na wilaya, athari ambayo tunaainisha ni pamoja na mvua za wastani hadi chini ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo tuliyoainisha zinaweza kupelekea upungufu wa upatikanaji wa maji kwa matumizi ya majumbani, kilimo na mifugo. Kwa hivyo tunashauri mamlaka za miji na wilaya kuboresha mifumo ya usambazaji wa maji safi na maji taka ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya afya, athari ambayo tunaainisha ni pamoja na uwezekano wa uharibifu wa miundombinu ya maji unaoweza kusababishwa na maji ya mvua kutuama na kutiririka katika makazi ya watu na kusababisha uchafuzi wa maji na hivyo kuweza kupelekea kutokea kwa magonjwa ya mlipuko yanayohusisha maji machafu na wadudu wadhurifu. Ushauri wetu ni kwa mamlaka za afya na jamii kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari hasi za kiafya zinazotarajiwa pamoja na kuhakikisha uwepo wa dawa na vifaa tiba vya kutosha katika vituo vya afya. Kwa sekta binafsi, athari ambayo tumeainisha ni pamoja na shughuli za kilimo biashara na uzalishaji viwandani zinaweza kuathirika kutokana na upungufu wa malighafi za kilimo unaotokana na upungufu wa mvua hususa kwenye maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Ushauri kwa sekta binafsi ni pamoja na wadau wote wa sekta binafsi, tunashauri kuendelea kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia tunatoa ushauri kwa taasisi za benki na bima kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Kwa management za maafa, matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa za muda mfupi yanaweza kujitokeza katika maeneo yanayotarajiwa kupata hata katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu, mazingira, mlipuko wa magonjwa pamoja na upotevu wa mali na maisha. Na naomba nisisitize, katika maeneo yote yale yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda juu ya wastani, lakini hata maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, matukio ya hali mbaya ya hewa yanatarajiwa kujitokeza kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hivyo tunashauri management ya maafa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini Ili kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Lakini kikubwa kingine ni kwa jamii kwa ujumla na taasisi zote kuendelea kufuatilia kwa umakini taarifa tunazozitoa kila siku, kila siku 5 na kila mwezi. Kwa ndugu zetu na mabalozi wetu wa vyombo vya habari, ushauri wetu ni kusisitiza kufuatilia na kupata taarifa sahihi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Hizi taarifa zikiwa ni pamoja na taarifa za utabiri, lakini haswa taarifa za tahadhari ya matukio ya hali mbaya ya hewa. Tunaomba taarifa hizi tuzipate kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Lakini pia tunatoa ushauri kwamba tuendelee kutafuta na kutumia ushauri wa kisekta kutoka kwa wataalamu wa sekta husika ili ituwezeshe kuandaa na kusambaza makala na ripoti za kisekta kwa lugha iliyo rahisi na kwa lengo la kuhabarisha na kuelimisha jamii na umma kwa ujumla. Sasa mwelekeo wa mvua za masika katika ngazi ya wilaya. Kama mtakumbuka, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma na sasa hata kutoa utabiri katika maeneo madogo madogo. Kwa ufupi ni kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa taarifa za utabiri wa msimu mahususi kwa ngazi ya wilaya. Katika utabiri huu wa masika 2025 Machi, Aprili, Mei, wilaya 86 zilizo katika ukanda wa maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka zitapatiwa utabiri huo kwa maeneo madogo madogo. Basi huo ndio mwelekeo wa utabiri wa mvua za masika Machi, Aprili, Mei 2025. Kuwa na warsha yetu nzuri sana na wanahabari, na nilipata fursa ya kueleza kuhusiana na mwelekeo wa joto duniani kwamba mwaka 2024 umevunja rekodi na kuwa mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia, ambapo ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.55. Taarifa ambazo zilitolewa na Shirika la Hali ya Hewa Duniani na sisi Mamlaka ya Hali ya Hewa tukiwa sehemu ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Kwa hiyo hiyo inaendelea kuonesha ni jinsi gani changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa inaendelea kushika kasi. Kwa hivyo naomba pia tuendelee kuelimisha jamii kuhusiana na hizi changamoto, lakini pia tunashukuru kwamba sisi kama Tanzania serikali yetu inachukua hatua stahiki na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaongoza dunia katika kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Kwa hivyo hayo pia ni vema tukaijuza jamii, lakini pia tukaijuza dunia yale ambayo yanafanyika hapa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.